Kuna sehemu ambao leo hii kuna biwi la simanzi limetanda. Kumbuka juhudi ambayo kwa ziliweza kuanza mwaka 1956. Alikuwa tayari ashajikita katika masuala ya muziki, akafanya mambo mwaka 1980 ilikuwa ameweza kutamba na vibao visiopungua 2000. Anakumbukwa na vibao vyake kama vile Gathoni, kuna kibao alikuwa anaitwa kama Sheria Ungi, ni baadhi ya nyimbo ambazo ameweza kuzitunga sana. Nakumbuka mwaka 1980 alipata nafasi ya kuweza kusafiri na Rais Daniel Toroitich arap Moi wakati huo, na aliporudi tu akaweza kuingia studio na akatunga kibao Safari ya Japan. Lakini baadaye alipokuwa anakumbatia masuala ya vyama vingi, ikawa kidogo uhusiano wake haukwenda vizuri sana na rais aliyekuwa pale. Lakini kumbuka alipofika mwaka 1956 pia akaamua kwamba anaacha masuala ya nyimbo zile, anakwenda katika masuala ya Injili. Lakini safari ya Joseph Kamaru imeweza, pazi yake iliweza kufungwa ghafla. Maanake tunasema tulimpenda, lakini Mungu aliweza kumpenda zaidi. Nafikiri sasa hivi ni fursa wakazi waweze kuzungumza kuhusiana na maisha yake, uhai wake, na ni kitu gani ambacho watasalia na kukibeba kama ushauri. Kumbuka aliimba nyimbo za kuweza kuenzi familia na kuweza pia kujaribu kuzungumza vitu vibaya katika jamii. Nafikiri ni fursa waweza kutuambia nini ambacho wameweza kubeba kama kumbukumbu ya marehemu Joseph Kamaru. Na Victor, kama unanipata, najua umekaa na sijui kama ni familia na mashabiki, tueleze kwa kifupi hali ikoje katika eneo hilo.
Naam, shukran na kupata vizuri, na niko katika kijiji cha Ngoro, eneo bunge la Kangema, hapa ni kaunti ya Murang'a, na kama unavyoona nyuso za wanakijiji wa Ngoro ambapo huku ni kwenye mwenda zake Joseph Kamaru alizaliwa, zimejawa na huzuni, na ningependa tuzungumze na baadhi ya wanakijiji ambao waliweza kuzaliwa na Kamaru na ambao wameweza kuwa na Kamaru hiyo miaka yote. Na karibu na mimi tuko na mzee hapa, ningependa uanzie na majina yako, utuelezee Kamaru unamjua aje?
Mimi naitwa Maina Hesron Shoho. Kamaru ni kama ndugu yangu, sababu tunasaliwa pamoja na tunakaa pamoja, lakini wakati wa Kamaru mbele ya zamani, kama tunasaliwa tukiwa watu wazima, yeye mwenyewe ndio alikuwa akitufunza nyimbo nyingi, ingine inaitwa Muruo, ingine inaitwa Wakemunya. Wakati huo tulikuwa watoto kidogo, lakini wakati ule tulikuwa watu wazima. Wakati huo kama ndio alikuwa anatoa sahani akapiga ngita na akatufundisha ngita hiyo. Kwa hivyo yeye mwenyewe akawa mtu wa kufundisha watu wote kama muimbaji. Na wakati huo kukaa kidogo, ndio alienda Nairobi. Kuenda Nairobi ndio alivokewa kwa ile inaitwa nini hiyo kwa VOK, huko ndio alianza kutoa wimbo wa mbele, ile inaitwa Selina wetu wa nyina mnateleza.
Labda unaweza tuimbia kidogo vile ilikuwa inaenda hiyo.
Hiyo alikuwa naiba rwambagĩrĩrio ndĩraiguire makĩaria thoko-inĩ Karatina, ũcio nĩ Selina wa nyina na Tĩrĩtha, Selina witũ wa nyina na Tĩrĩtha, arora ya Nairobi nyina na ithe matoĩ, Selina witũ wa nyina na Tĩrĩtha. Alikuwa naiba wimbo kama hiyo.
Labda unaweza tuelezea maisha yake ya ujana ilikuwa namna gani?
Kama
Maisha yake akiwa kijana.
maisha yake akiwa kijana, yeye alikuwa mtoto anapenda raha sana, na wakati wa kupenda raha ndio alianza kutufunza nyimbo hiyo. Kutufunza nyimbo hiyo wakati tunaiba, ndio alituambia tuende pamoja tukiwa watoto wa wasichana na vijana hii ingine, tuende pamoja atuoneshe rumba vile inaibwa. Na akaja. Wakati aliaja, sasa tunashikana vile watu wanashikana hivi, wanaanza kuiba. Sasa tukaiba, Tukaona anaimba kama mtu mwingine alikuwa mwimbaji zamani, alikuwa anaitwa Shida wa Watiri, akaimba kama huyo. Kuimba kama hiyo, hata sisi tulikuwa tunampenda sana.
Na labda tuna mzee mwingine hapa, unaweza tuambia majina yako, Kamaru, maisha yake ya ujana ilikuwa vipi na unamjua vipi?
Mimi naitwa John Muchiri Kaivage, ni mzaliwa wa area hii. Tangu nijue Kamaru, yani nilimjua yani wakati nilianza, yeye ni mzee kushinda sisi, lakini wakati wa masomo alikuwa anasomea Watoha, shule ilikuwa inaitwa Watoha, akatoka hapo akaenda DB Kagema. Sasa kutoka hapo alikuwa mwimbaji, ameimba nyimbo nyingi. At least siwezi peana sana vile alianza kwa vile sijajui sana yeah.
Na nyimbo za Kamaru kuna vijana wanazipenda sana. Ningependa tuzungumze na kijana yuko hapa ndio atuelezee hizo nyimbo zinawasaidiaje kama vijana.
Halo, mimi naitwa Anton Maina Musiri, ni mkaaji wa village hii ya Golo, Kagema, eneo bunge la Kagema. Nyimbo za Kamaru tumezaliwa tumekuta akiimba na ameimba nyimbo nyingi sana, na sisi kama vijana inatupea mafunzo mingi ya utamaduni na sana sana kutuelimisha vyenye tunaishi maisha. Inatuelimisha mambo ya utamaduni wa Kikuyu na mambo mingi sana kuhusu Wakikuyu na vyenye walikuwa wanaishi. Sana sana inatupea moral ya kuishi, sababu alikuwa mzee mzuri na ameanzisha mambo mingi. Moja yazo ni shule hapa ya Goro Primary School. Yeye ni mwanzilishi wa shule hiyo na ameiendeleza vizuri. Alikuwa mkaaji wa huku, hata alikuwa anaenda kwa kanisa. Kuna kanisa hapa inaitwa AC Cairo Tumo. Alikuwa mshirika wa huko wakati alikuwa anakaa huku, na yeye pia ni mwanzilishi wa kanisa hiyo. Tunamjua sababu tumeona mfano mwema. Mzee Kamaru ni mzee mwenye hekima na mzee alikuwa mjuzi wa muziki. Hali yake ya muziki ni hali ya juu na ameimba nyimbo mingi, takriban nyimbo 2000. Kwa hivyo tunamjua kwa mambo ya nyimbo na ya kuelimisha na mambo mingi, na sisi kama vijana tunasoma kwake kuhusu vile tunaweza ishi, juu hata tumeona akisaidia vijana wengi. Wengi wa area hii wamekuwa waibaji wa area hii, wamekuwa waibaji kupitia kwa Kamaru, amewafunza na akawachukua. Hata kuna watoto yatima aliwachukua kama watoto wake wawili na akawalea na akawafunza. Kwa hivyo amesaidia vijana na tutamkumbuka. Tumehuzunika kupoteza huyo mzee wetu wa kijiji hii ya Goro. Na
Tukimalizia.
tukimalizia, tungetaka kuuliza serikali na watu wote, hii barabara ya kutoka Kagema kwenda Mununga Kiamara ingewekwa rami at least in a after Kamaru ili ikue sawa. Na hii shule, kuingia hii shule alianzisha hakuingiliki eneo angalau wakati wa mvua. Tungeuliza kama kunawezekana pia hii iwekwe rami ili watoto wa area hii wenye wanaita Kamaru Guka na wengine tunamjua hivyo, tukue salama hata tukienda hii shule waache kuvujika vujika mikono.
Hao ni mapendekezo ya baadhi ya wana kijiji hapo Angoro. Ningependa tuzungumze na mama mmoja ndio atuelezee Kamaru alikuwa anatembea hapa, alikuwa anakaa aje hapa, na uanze na majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Mary Njoki wa Maina. Kamaru namjua sana kwa maana ni mudhoniwa. Mtoto wangu wa kwanza ameolewa hapa na mtoto yake. Kwa hivyo Kamaru namjua sana, alikuwa akija hapa tunakaa na yeye, tunazungumza maneno mingi, kwa hivyo namjua. Sasa tuko na huzuni sana kwa maana tumeondokewa na mpendwa wetu tunampenda.
Na labda tutamalizia na wimbo moja wa Kamaru, ningependa wanakijiji labda watuongoze kwa wimbo moja tukimalizia.
Wathiĩ kuona aciari ũmatwarĩre thigũkũ ya mwaka, na tũkĩgũra mũgate na cukari, mũrata ũkĩmenyaga nĩũgũcenjia ruti.